Lakini mchezo wa kuifunga Yanga Simba bado hawezi. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tumeingia kwa kucheza, lakini wao walikuwa na kamili, ila mwisho wa siku tumeweza kushinda na ndio ilikuwa lengo, tumefuzu fainali. Wamefanikiwa lengo la kutupunguzia idadi ya magoli, lakini magoli kwenye hii michezo haina faida, kwa sababu ukifuzu umefuzu, ni kushinda ndio tumeshinda.
Sawa, tumeona baadhi ya wachezaji ambao walikosa kwenye dabi ambayo imepita ile, kama kina Abuya tumemuona ameanza, amemweka Mudathir benchi, tumemuona Boka amemweka Kibabage benchi. Unazungumzaje performance yao?
Abuya ni mchezaji ambaye mimi namkubali, kwanza ni shabiki yake kutoka jaji hapa. Abuya amecheza vizuri sana eneo la katikati, ameingia Mudathir amecheza vizuri. Yanga hii nje kuna watu, ndani kuna watu. Wakina Ubwela wasifikiri kwamba hili goli moja ndo kama ndo tunaishia. Kwenye mchezo wa ligi tukikutana zitakuwa nyingi zaidi ya hizi.
Na uhakika mchezo huu wanaocheza
Yes, mimi na uhakika kwa sababu nimeiona timu yao.
mnakwenda kukutana na Azam leo wameshinda goli 5-2 dhidi ya Coast, yes.
Tano,
Na mara ya mwisho mmecheza nao kule Zanzibar mlikuwa na hali ngumu kweli kweli. Unafikiri utakuwa mchezo rahisi?
mchezo utakuwa mgumu sana Azam na Yanga kwa sababu kiuhalisia na kiukawaida Azam ndio mpinzani wetu mkubwa sasa tunapoenda kukutana na Azam ni wazi kuwa kitawaka, kwa sababu hata usajili tuliofanya sisi tulikuwa tunasajili tunamwangalia Azam. Kwa hiyo Azam tunajua kabisa atakuja na plani ya kushinda. Roho inamuuma, atakuja na plani ya kulipa kisasi kule Zanzibar yalimkuta. Na sisi tunasema iwe kwa matuta, iwe kwa matuta.
Na amesajili.